Karibu, naitwa Johaness John na darasa la leo tuna jambo ambalo tunaenda kulizungumzia, si lingine ni mambo 6 ya kufanya leo ili uweze kuondokana na stress. Inawezekana maisha ya kuishi na stress yameshakuwa ni mgogoro mkubwa kwenye maisha yako. Inawezekana maisha ya kuishi na msongo wa mawazo yamekuwa ni tatizo kubwa ambalo unakuwa unajiuliza kila siku, nifanyeje niweze kuondokana na hili? Kwamba inawezekana kuna matatizo yanaendelea kwenye maisha yako, matatizo ya kiuchumi, ya kimahusiano, matatizo na marafiki zako. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakikuletea msongo wa mawazo, ambapo muda mwingine yanakupelekea kuchukua maamuzi ambayo sio, aidha uwaze kujiua, uwaze kunywa pombe, uwaze kukorofishana na watu, uwaze mambo mengi ambayo unakuta ni mabaya, ambayo sio utaratibu au muda mwingine hayana maadili yoyote kwenye jamii inayokuzunguka. Sasa kabla ya kupata madhara ya kuwa na stress, leo tukaamua tukuletee darasa ambalo litakupa mbinu za kuweza kupambana na stress na kuwa mtu mwenye furaha namba 1 hapa duniani. Sasa twende moja kwa moja, ni nini hayo mambo 6 ambayo unatakiwa uyafanye ili maisha yako yasiwe na stress? Yaani useme stress no, sitaki stress, sitaki msongo wa mawazo, sitaki pressure ya maisha na kuhangaika hangaika juu ya vitu, bali vitu vile vianze kukuandama, kukufata, utajiri ukufate, watu sahihi wakufate, mahusiano sahihi uyapate, na kila chochote utakachokihitaji kwenye maisha ukipate, ila bila kuwa na msongo wa mawazo wala kukihangaikia na kupressurize na ujikuta unaumia na moyo unaweza, kwa sababu kumbuka kuna madhara mengi ya kuwa mtu mwenye stress kama magonjwa, pressure, kisukari, kukosa kuingia kwenye migogoro ya hapa na pale. Yaani kwa hiyo unaweza ukute maisha yako yasiwe na furaha kabisa kwa kuwa na maisha yenye stress sana. Sasa leo nikaona si jambo jema kama tutuweza kushirikiana hili jambo ili tupate namna ya kuishi maisha kwa furaha. Basi twende moja kwa moja mambo 6 ya kufanya ili tuweze kuondokana na maisha ya stress. Jambo la kwanza kabisa la kufanya ni kufanya mazoezi. Mazoezi ni sehemu mojawapo kubwa ya kufanya mwili uweze kuhusika kwa namna moja, kushiriki kwenye tendo fulani ambalo linarahisisha msukumo mzuri wa damu kwanza, linakupa muda wa kuweza kupoteza yale mawazo ambayo yanakusumbua kwa kushiriki kwenye mazoezi. Kwa unapokuwa unafanya mazoezi, ina maana unaweza ukute unaepuka vitu vingi, unaondoa msongo wa mawazo, unaondoa matatizo yale kuyawaza kwa kipindi hicho. Unapokuwa unafanya mazoezi, unatengeneza akili yako kuwa changamfu na mzunguko kwa damu kwenye mishipa ile ya damu uweze kusafiri vizuri, na hapo ni rahisi sana damu ile kusambaa vizuri na kusafirisha oksijeni ambayo inakuja kukusaidia kwenye ubongo na mfumo wa fahamu. Kwa hiyo ukishafanya hivyo mazoezi ya kutosha, ina maana itakuwa inakusaidia. Mazoezi yapo mengi sana. Unaweza uweze jogging ile ya kukimbia kimbia taratibu, aidha unaweza ufanye swimming, kuogelea kama unaweza, lakini pia una uwezo wa kufanya yoga kama unajua ile ya kujikunja kunja, kurukaruka kidogo kidogo. Lakini pia yapo mazoezi mengi ambayo hayatumii nguvu nyingi na muda mwingine hayatumii muda mwingi. Kwa hiyo unaweza uyafanye ili yakusaidie. Na kwa kila siku una uwezo wa kupanga at least kila wiki natenga masaa 2 yale ya asubuhi nafanya mazoezi, au dakika 5 au dakika 10 au dakika 30 asubuhi tu ile ukiamka saa 12 na jioni ile kabla ya kwenda kulala, au muda mwingine saa 12, au muda mwingine hata muda wote tu, hata kama ni usiku kabla ya kulala unajichangamsha. Hii inakusaidia utengeneze mwili wako na seli zako zidi kuwa hai, zisife ovyo ovyo, na mwili wako uwe comfortable na uweze kuwa ni chanzo cha kuweza kuondokana na stress. Lakini sababu au jambo la pili ambalo unatakiwa ulifanye ili uweze kuondokana na maisha ya kuwa na stress, wewe ni mtu mwenye furaha hapa duniani, ni lazima kupumua kwa nguvu tena taratibu. Na hii ni mojawapo ya kanuni ya kuweza kuondoa stress kwenye maisha. Inawezekana una msongo wa mawazo, unahisi kama kujaa ndani ya mwili. Nini ufanye? Una uwezo wa kukaa, kwa mfano umekaa sehemu slowly, Unakaa unachuchumaa kama chini hivi. Ukishachuchumaa chini unanyosha miguu yako. Ukishanyosha miguu yako unaanza kujinyosha taratibu, unanyosha miguu yako, unaanza kujipinda hivi. Ina maana ile ukishamaliza kufanya hivyo, ina maana una uwezo wa unarudisha kama hewa kwa nguvu ndani, hard breath. Ukisharudisha alafu unaanza kuitoa taratibu. Fanya mara tatu kila siku, alafu nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utaweza kuona matokeo makubwa ambayo hukutegemea kama haya yangeweza kutokea. Na maana unapokuwa unapumua taratibu, unarudisha ule hewa kwa ndani na kuitoa nje, hiyo inakusaidia kuwa unapunguza na kutoa yale mawazo, vitu vibaya ambavyo vinakuwa ndani ya mwili wako. Hii kitu kifanya kwa kuvuta hisia za hali ya juu ili uweze kuondoa yale matatizo ambayo yanakuwa yamegandamana kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa ulifanye ni kuondoa vichocheo vyote vya stress. Unajua kwa kila mwanadamu kuna vitu huwa vinamsababishia stress au tunaziita triggers, stress triggers. Ni vitu ambavyo vinakuchochea wewe unakuwa na msongo wa mawazo kwa sababu gani? Je, umefukuzwa kazi? Je, shule haiendi sawa, umefeli mtihani? Je, kazi haziendi, biashara haziendi? Je, una matatizo kwenye mahusiano? Je, jamii haikuelewi, kuna vitu umefanya ambavyo vimeleta shida? Kwa hiyo au je, hauelewani na wazazi? Kwa hiyo unapoweza kujua hasa nini chanzo cha kinachonisababishia msongo wa mawazo, ni rahisi sana kile kitu kudili nacho, kuanza moja kwa moja kukishughulikia, alafu hiyo itakupa ahueni. Unajua, ili uweze kutatua tatizo fulani, bora ujue chanzo cha tatizo. Ukishajua chanzo cha tatizo, tatizo sio tatizo tena, bali ni sehemu ya kukupatia mafanikio. Lakini jambo la nne la kuzingatia ni kuzungumza kuhusu tatizo lako. Lakini sio kwamba utazungumza kwa kila mtu na kwa kila muda na mahali popote. Hapana. Una uwezo wa kuchagua watu kwanza unaowaamini ambao unaweza uwashirikishe jambo wakusaidie kukupa ushauri fulani. Lakini pia lazima uangalie, je, wale watu nitapata ushauri mzuri? Kwa sababu watu wengi pia wamekuja kuchukua maamuzi ambayo sio mabaya baada ya kupokea ushauri mbaya kutoka kwa watu. Kwa hiyo lazima kuna wale professionals, watu ambao wanajihusisha na kile kitu cha ushauri. Kama mimi ninavyofanya, kwamba una uwezo wa kuniface uniambie bana, mimi na shida 1 2 3. Kwa hiyo nakufundisha namna ya kuweza cope na ile stress au kuondokana na ile stress au kuondokana na lile tatizo. Kwa hiyo pia wapo watu wengi ambao wanaweza kukusaidia ndani ya familia, wapo kama ni mpenzi wako yeye hajapata tatizo, ana uwezo wa kukusaidia. Kuna ndugu, kuna jamaa, kuna marafiki. Kwa hiyo una uwezo wa kutafuta mtu ambaye ni mwaminifu na ambaye anauelewa zaidi ya hayo mambo, au alishawahi kupitia kile kitu akaweza kukitatua na akawa ni msaada kwako, kuliko kujifungia na mwisho wa mwisho uje uchukue maamuzi ambayo ni mabaya sana. Lakini jambo la tano ambalo unashauriwa ulifanye ni kufanya vitu vinavyokupa furaha hapa maishani. Kumbuka, kwa mwanadamu kuna vitu ambavyo unasema, hichi kitu nikikipata huwa kinanipa furaha na kinanisaulisha yale mambo au kinanisaulisha yale matatizo. Sasa vile vitu sio vya kupuuza. Wengine anasema nikisali, hakika mimi kuna vitu vinaondoka kwenye maisha yangu, najitengenezea mazingira fulani mazuri ya kuvuta kumbukumbu sahihi na nzuri. Lakini mwingine anakuambia labda mimi nikifanya meditation, nikiwa nafanya ile tafakuri ya kina, nimetulia sehemu yenyewe imetulia, basi huwa nawaza mambo mazuri na huwa najikuta ni mwenye furaha. Au mwingine anasema labda nikitoka na marafiki tukaenda beach kufurahi basi. Au mwingine nikiongea na rafiki tukacheka tukafurahi basi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni chanzo cha furaha yako. Au inawezekana mwingine akisema nikiangalia mpira, labda nikicheza mpira, au mwingine akisema nikiangalia movie fulani za aina fulani, nikaangalia vichekesho fulani. Kwa hiyo ifikie hatua uwe una uwezo wa kujua kitu gani hasa huwa kinakuondoa stress, ili kama ikitokea umepata stress, basi una uwezo wa kutumia kama reflection au kutumia kama kisaidizi cha kukuondoa kwenye hiyo hali. Lakini watu wengi ambao wamekuja kujichanganya ni pale wanatumia vile vitu hatari kama njia ya kucope na stress, kumbe wanazidi kujiongezea stress. Sikushauri kwa sababu aidha unapenda pombe fulani unahisi itakuondoa stress, unapenda labda ukishaingia kwenye stress bali ukafanya kitu fulani ambacho ni cha ajabu, ukatumia madawa ya kulevya ukafanya nini, hicho ni kitu kibaya kwa sababu bado kinazidi kukuathiri, kwa sababu kile utakitumia mwanzoni uhisi kama either umecope na tatizo, lakini at the end of the day utaathirika na kitakuletea matatizo kiafya. Kwa hiyo hicho kitu sio cha kuzingatia kwa sababu kitakuharibia. Lakini jambo la sita na la mwisho ambalo unatakiwa ulifanye ili uweze kuondokana na stress kwenye maisha yako ya hapa duniani ni kula vizuri. Kuna vyakula ambavyo ukivichagua ukavila, kwanza vinakujenga kwenye akili, afya ya akili, vinakujenga mwili kuwa na afya njema, lakini pia vinatengeneza kinga ya mwili. Vyakula vyenye carbohydrates, vyenye minerals, vyenye zinc, vyakula vyenye madini mbalimbali, vyakula vyenye ulinzi kama kwa mfano kunywa chai yenye michanganyiko ya mdalasini, iliki, mchaichai. Kwa hiyo ukiweza kutumia baadhi ya vyakula na vinywaji vitakusaidia, lakini sikushauri ule vyakula vile kama soda zile ambazo zina chemicals au vyakula vya viwandani ambavyo vina chemicals, hivyo vitazidi kukuchanganya na kukuongezea tatizo, pia muda mwingine kukuharibu mfumo mzima wa kumbukumbu. Naitwa Johaness John na naamini kwamba inawezekana una stress kwenye maisha juu ya jambo fulani. Mpenzi anakuchanganya, familia yako inakuchanganya, mazingira unayoishi yanakuchanganya, marafiki wamekuchanganya, biashara zimekuchanganya, kazi zimekuchanganya. Kitu chochote kilichokuchanganya kisiwe ni chanzo cha kuharibu maisha yako, kisiwe ni chanzo cha kukuharibia focus na maono yako. Wewe una nguvu na yale yote yako chini yako, kwa sababu hayawezi yakakutawala wala kuongoza. Wewe ndo umepewa mamlaka ya kutawala kitu chochote hapa duniani. Kwa hiyo chukua jukumu ya kuvishinda vile vitu ambavyo sio hai, haviongei, lakini vinaonekana kukutesa kwa kufanya haya mambo sita, na hakika matokeo utayaona na utanipigia useme, oh Johannes, kweli hapa ulinifurahisha na ulinipendezea. Na mimi nasema napenda uzidi kuwa na maisha mazuri, uwe na afya njema, uwe ni mtu mwenye furaha hapa duniani, wala matatizo yasiwe ni sehemu ya maisha yako. Lakini hata kama ukiyapata, jua ni sehemu ya kujifunza ili uweze kufanikiwa. Lazima upitie vikwazo, upitie matatizo, lakini yale yasiwe ni kaburi ya kuzika furaha yako, kuzika maono yako, kuzika ndoto yako, kuzika malengo yako. Wewe ni mwenye furaha, naamini leo utakuwa ni mwenye furaha na nyota yako itang'aa sana hapa duniani. Asante sana kwa kuangalia, na Mungu azidi kukubariki sana. Kila utakachokifanya kifanikiwe usiku na mchana. Asante sana.